Mawakili kutoka shirika la kiserikali la kutoa msaada wa kisheria wamebaini kuwa mizozo ya umiliki wa ardhi ndiyo chanzo kikuu cha mizozo na migogoro katika kaunti ya Lamu, mizozo ambayo imesababisha hasara na mauaji ya watu wengi na ambayo imekuwa ikitafutiwa suluhu kila uchao.
Jua kwamba moja wao ya shida ya Lamu ni mambo ya mashamba, na hiyo hali ya shamba ikishughulikiwa, hiyo shida ya shamba ikishughulikiwa, Lamu yaweza kukaa hapa, watu huku wanaweza kaa kwa amani, hiyo hali ya shamba ikishughulikiwa, because unaona hiyo ndio mambo inaleta shida, vurugu kati ya watu wanaoishi huku. So hiyo ikishughulikiwa, watu wanaweza ishi kwa amani kidogo, na tujue kwamba Lamu pia ni sehemu nyingine kama ya nchi hii ambayo watu wanaishi kwa amani.
Wakizungumza mjini Witu wakati wa kampeni ya kutoa hamasa kuhusu mbinu za wenyeji wa Lamu kupata usaidizi wa kisheria kutoka kwa serikali, wataalamu hao wa sheria waliangazia kuenea kwa mgao mara mbili wa ardhi kama chanzo kikuu cha mizozo baina ya wenyeji wa kaunti ya Lamu, huku wakisema kuwa hali hii sharti iangaziwe kwani inatishia uwiano na utangamano katika kaunti ya Lamu.
Katika zile kesi tulizopata, tuseme ni hizo kesi za mashamba ambazo zimekithiri sana eneo la Pwani, na sana sana nimeona kwamba kuna ile double allocation. Uko na title, mwenzako ako na title na ni title moja na shamba ni hilo hilo moja. Tunataka kujua tukiandikia idara ya ardhi inakuwaje kwamba title deed inatoka ya watu wawili tofauti na ni sehemu hiyo moja. Jambo lingine la masuala ya ardhi ni watu wamepatiwa ardhi na washalipia zile kiwango wanafaa kulipia, lakini hawajapata zile discharge. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo ofisi ya Ombudsman pia inaweza kulifuatilizia ili zile discharge of charge zitaweza kutoka ili waweze kumiliki ardhi zao kwa amani.
Aidha, mawakili hao wametoa wito kwa idara ya ardhi kujukumika kutekeleza mageuzi ya ardhi na kuweka utaratibu wa ugawaji wa ardhi iliyopo ili kupunguza mizozo ya ardhi katika kaunti ya Lamu, huku wakishinikiza kuwa jamii ya Lamu ni sharti iweze kutumia mfumo wa sheria kutafuta haki ili kuzuia ongezeko la mizozo.
Kuna kesi ya mambo za shamba, tunaelewa hapa kwamba kuna mambo ambayo yaendelee vizuri. Kwa hivyo tunatumaini ni kesi ambayo tutaweza kufuatilia mpaka tamati, tuhakikishe Wakenya wanapata haki kulingana na katiba na pia sheria ambayo imeweza kututengeneza sisi.
Huku hayo yakijiri, hamasisho ya mara kwa mara kutoka kwa idara ya mahakama pamoja na mashirika ya kupigania haki za binadamu imechangia wenyeji wa kaunti ya Lamu kutambua mbinu za kutafuta na kuipata haki. Haya yakiwa ni kulingana na baadhi ya wenyeji wa Mpeketoni ambao wameeleza kwamba hapo awali wenyeji wa Lamu hawakuwa na ufahamu wa kuripoti kesi katika afisi husika.
Kwa mfano, mtu anaweza kuwa kuna kesi ndogo lakini hajui kuwa anaweza toa cash bail. Nadhani leo watu wamepata mafunzo mengi kuwa kuna cash bail, kama mtu ako na kesi ya land venye anafaa kwenda kotini, kama ni issue za succession zinafaa kupelekwa kotini namna gani. Na nadhani sana sana pia imesaidia vijana na wale wazee ambao pengine hawajui hizi sheria na hawajui namna ya kufuata haki zao.
Vile watu watakuwa na trust, watakuwa kuamini mahakama zetu, kwa sababu watu wengi sana hawaamini hizi mahakama, wanaona ni ukora inafanyika, wako na wasiwasi. Kwa hivyo hii pindi kama hizi, wananchi wakipata nafasi kama hii watajua kwamba wana haki zao watapata vipi, na ile uoga wataondoa, na ushirikiano itakuwa pakubwa sana. Kwa hivyo kitu ambacho tunasisitiza kama wanajamii ni wajitokeze kwa wingi, haki zao wasitumie kwa kutumia panga, kutumia fimbo, kutumia ngumi. Haki zao watu wakuje kwa mahakama, waende polisi.
Warsha hii leo imesaidia kupeana information kwa mwananchi jinsi gani ya kuweza kuleta kesi kotini, jinsi gani ya kuripoti kesi, jinsi gani utafiti unafanywa na ofisi ya mwendeshaji mashtaka, na pia jinsi gani kifungo cha nje kinatumika. Kwa hivyo mwananchi walikuwa hawana ufahamu wa kuelewa hasa haya mambo yanafanyika namna gani, lakini sasa hivi imeweza kusaidia kuona kwamba mwananchi ukienda polisi mfano umekosa haki yako pale, je, utaenda wapi ndio upate haki yako iweze kuangaziwa zaidi? Je, ikiwa utadhulumika ndani ya koti utaweza kuapili namna gani ili uweze kupata haki yako? Je, ofisa wa watoto kama hakuhudumii utaenda kuripoti mambo kama hayo?
Aidha, hakimu mkuu mwandamizi wa mahakama ya Mpeketoni na Bwana Pascal amebaini kuwa hamasisho na mafunzo kwa jamii kutoka kwa idara ya mahakama imechangia upatikanaji wa haki kwa jamii kwa kuweka uwazi wa utekelezaji wa majukumu ya mahakama pamoja na idara nyingine za serikali.
Kiwa na hafla kama hizi, kwanza tunaonyesha uwazi wa mahakama, Tunawapa nafasi ama fursa ya wananchi kuuliza maswali, na tukiwa hapo tuko na watu kutoka sekta tofauti tofauti. Tumekuwa na OCS, tumekuwa na County Government Officials, Ministry of Lands wa kutoka County Government, tumekuwa na Kenya Wildlife Service Officer in charge, tumekuwa na watu wa kutoka Registration of Persons na Registration of Birth. Hii yote ni kujaribu kuonyesha wananchi kwamba kama serikali tunafanya kazi kwa pamoja kuwafikishia haki mashinani.
Wakati huo huo, idara ya mahakama ya Mpeketoni imeweka mikakati ya kuanzisha huduma za kutatua kesi ndogo ndogo katika mahakama hiyo kuanzia mwezi ujao kufuatia maelekezo ya Jaji Mkuu Martha Koome.
Kulingana na blueprint ya Chief Justice Martha Koome, Social Transformation Through Access to Justice, kuna mpango ambayo imeweka kuhakikisha kuwa kuna hii koti ambayo inaitwa Small Claims Court ambayo inafaa kuanzishwa katika kila kaunti humu nchini. Lamu County tumebahatika sana kuwa na Small Claims Court pale Lamu Law Courts, lakini hapa Mpeketoni bado haijaanza. Kuna mpango kuhakikisha kuwa hili koti limezinduliwa Mpeketoni Law Courts na inafaa kuanza kazi kutokea mwezi wa 3. Small Claims Court ni koti ya maana sana kwa sababu imesaidia kupunguza muda ambao unatumika kusikiliza kesi. Koti hii itakuja na itakuwa kwa manufaa kubwa sana kwa wanabiashara. Utapata kuna kesi ambazo wafanyibiashara wanazo, kesi za madeni, kesi za madai, pesa zinazo kutoka shilingi tuseme shilingi 10,000 hadi milioni 1.
Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, kaunti ya Lamu.